Asante mwandishi. BNC Foundation tuko hapa manispaa ya Kinondoni na vijana wetu wa BNC wanaendelea kuwa katika mitaa, kata za wilaya hii ya Kinondoni na wilaya zingine za Dar es Salaam na hata pale Dodoma na mikoa mingine kadhalika. Hili lilotuleta hapa ni kwa ajili ya kutoa elimu, kuona kwamba taifa letu liko katika utaratibu wa kuwapa mamlaka wananchi wenyewe kupata viongozi wao ambao wanaona wanaweza wakasimama kuwaletea maendeleo katika mitaa yao, katika vitongoji vyao. Kwa hiyo tuko hapa manispaa ya Kinondoni na manispaa zingine kwa lengo la kutoa elimu kwa wananchi wote waone umuhimu wa uchaguzi huu, kwamba yale ambayo wanakwenda kuyafanya kwa mikono yao ni kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wananchi kuwaelewesha ili wapate kuelewa umuhimu wa uchaguzi huu. Tunawahamasisha siku ya tarehe 27 kuhakikisha kwamba wanaenda kutumia fursa hiyo ya kupiga kura ili kupata viongozi bora na si bora viongozi, ili viongozi wale bora wasimame kwa maendeleo ya wananchi wote wa maeneo yao. Kwa hiyo katika uchaguzi huu yapo mengi, zipo changamoto, lakini zipo fursa ambazo zimepatikana. Wengine tumejifunza na kuona kabisa kwamba uchaguzi huu unakwenda kama vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yalivyokuwa matamanio yake. Mheshimiwa Rais kwa matamanio yake, na alieleza wazi, aliweka wazi kabisa kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa lazima tuuendeshe kwa uchaguzi ulio huru na wa haki, ili kila Mtanzania apate fursa ya kuchagua viongozi wake pale anapoishi. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais. Kwa hakika uchaguzi umekwenda vizuri, na mpaka sasa ikiwa kuna changamoto basi, na hapa ndipo tunapompongeza Mheshimiwa Rais kwamba kila inapojitokeza changamoto yoyote, kila lilipotokeza tatizo, basi Mheshimiwa Rais amekuwa mwepesi kutoa maelekezo ili kufanya uchaguzi huu utimize yale malengo ambayo yamekusudiwa, wananchi kupata viongozi wao kwa ajili ya maendeleo yao wananchi. Kwa hiyo pia niipongeze TAMISEMI kwa namna fulani, changamoto ni za kawaida, hata zilipokuwa zimekuja changamoto, lakini zilikuwa zinatatuliwa, wanazisimamia na kuziondoa zile changamoto ambazo zinaonekana kabisa kwamba ni tatizo katika uchaguzi huu. Sasa tunakwenda tarehe 27. Kama tunakwenda 27 na mpaka sasa vyama vya siasa, wananchi wako aware. Kwa mfano kama jana tulipokuwa tukitembea mitaani, umeona tulivyokuwa tukitembea mitaani, hata wananchi walikuwa wanapokea kwa bashasha, kwa mvuto, kuona kwamba lile ambalo la kuwapa elimu wengine walikuwa wamejisahau, lakini wakaona kabisa lile ambalo tunawapa elimu, wengine wakitupa hata zawadi, umeona, wengine wakitoa zawadi hata mapesheni, wakitoa kama masokoni humu, umeona, wakitoa zawadi, maji ya kunywa tukipewa njiani, kwa sababu watu wameona kwamba ni jambo zuri ambalo tumekwenda kulifanya, tumekwenda kuwahamasisha na kuwapa elimu ya kupiga kura. Kwa hiyo wananchi wamelipokea vizuri, tunashukuru na tunapongeza. Hakuna mahala ambapo katika zoezi hili la kutoa elimu ambalo imekuwa ni kikwazo kwetu au kukawa na maswali umeona yasiyopendeza. Hapana, kote kulikuwa na maswali yanayopendeza na yenye kuvutia, na wananchi wameona kabisa kwamba hili la kuwapa elimu ni jambo zuri na jambo muhimu. Kwa hiyo ushauri wetu kwa TAMISEMI ambao ndio wanasimamia uchaguzi huu, mapungufu ambayo yamejitokeza Na kutatuliwa. Umeona? Sasa tunakwenda siku ya tarehe 27. Umeona? Tunaamini kwamba usiwe, tunataka TAMISEMI wasioneshe kwamba kuna mapungufu. Mapungufu yoyote wayarekebishe katika siku hizi chache zilizobaki. Ikiwa ni ballot paper ziwe zimefika katika vituo, ikiwa ni masanduku ya kura iwe imefika mapema, ili wananchi wapate uhuru na wajiridhishe kama wanakwenda kupiga kura katika mazingira mazuri. Pasije pakatokea katika dakika hizi za mwisho pakatokea sintofahamu, mara unakwenda kituoni hakuonekani, wasimamizi wanakosekana, hawafiki kwa wakati, mara unakwenda vituoni wananchi anakuwa jina lake halioni, umeona, na kajiandikisha mara hapo hapo. Kwa hiyo nawaomba TAMISEMI ili kuhakikisha kwamba tunajenga taswira nzuri na matamanio ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona uchaguzi huu ni uchaguzi wa mfano kabisa ulioko huru na wa haki. Umeona, basi TAMISEMI itengeneze mazingira mazuri, umeona, kwa siku hiyo uchaguzi, ili tumalize salama usalimini, tusije tukatengeneza mazingira ya kuleta vurugu katika nchi yetu. Umeona, BNC haipendi kuona kwamba nchi yetu inaingia kwenye vurugu katika mihemko ya hapa na pale. Umeona, mambo ambayo yanaweza kumalizwa, mambo ambayo yanaweza kufanyiwa kazi, basi yafanyiwe kazi na uchaguzi uwe huru na haki na salama. Ikifika tarehe 28 kila mmoja aweze kumpongeza mwenzake. Tuipongeze serikali yetu, tuipongeze TAMISEMI kwa kuona kwamba imesimamia uchaguzi mzuri na ulioendeshwa kwa haki, ulioendeshwa kwa haki. Mimi hili silifahamu. Silifahamu kwa sababu sisi ingekuwa tunatumiwa na Chama cha Mapinduzi, umeona, tusingekwenda kuwataka wananchi na kuhamasisha wananchi wajitokeze wote bila kujali chama chake, bila kujali chama chao, umeona, wajitokeze kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanatumia haki hiyo sasa, umeona, kwenda kupiga kura. Hakuhamasishwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatuendi kumhamasisha mwanachama wa Chadema, hatuendi kumhamasisha mwanachama wa CUF. Tunaenda kuhamasisha Watanzania wote na vyama vyao, kwa vyama vyao, ili wote wajitokeze kwenda kupiga kura. Sasa nani atashinda? Sisi hatujui na hatutaki kujua nani ashinde, na hatutaki kumtengeneza nani ashinde. Ni wananchi wote tunawahamasisha waende tarehe 27 wakachague viongozi wanayemuona kwamba huyu anaweza kuleta maendeleo ya mtaa wake. Kwa hiyo siamini kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kutumia taasisi. Kama zipo taasisi hizo, basi sio BNC Foundation.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi naitwa Hamisi Katuga, ndiye katibu mkuu wa taasisi ya BNC Foundation ambao kwa kirefu chake ni Building National Consensus Foundation, kwa lugha ya Kiswahili ni tujenge mwafaka wa kitaifa Tanzania. Taasisi yetu kusudio lake kubwa au dira yake ni amani, umoja, mshikamano na mwafaka wa kitaifa. Dhima yake au mission ni kutoa elimu katika makundi mbalimbali ya kijamii kama mazingira, afya, elimu ya uraia ambayo kwa sasa ndio tulikuwa nayo, kutoa elimu ya uraia juu ya wananchi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Taasisi yetu imepata kibali cha kutoa elimu hii toka tarehe 30 Septemba 24 na tumeianza kazi hii tarehe 14 mwezi wa 10. Japo utaratibu wa shughuli yetu hii tuliuanza toka mwaka 23 kiutendaji. Mwaka 2023 tulifanya tathmini ya kuzunguka nchi nzima kuangalia wananchi wanazungumzaje juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulichokigundua katika tathmini yetu, wananchi walishakwisha poteza imani na TAMISEMI, kwa maana tawala za mikoa na serikali za mitaa, walishapoteza imani kwamba haisimamii vizuri na kwamba TAMISEMI inalengwa kwamba inaisaidia CCM. Lakini baada ya kupitia sisi kwa undani tukaona TAMISEMI haisaidii CCM. TAMISEMI wanasimamia kanuni, taratibu na sheria za uchaguzi. Hicho cha kwanza ndio kitambua, kwa sababu hata wadau wa vyama vya siasa wenyewe pamoja na wadau wa demokrasia walishiriki kwenye vikao hivyo wakatoa hoja zao. Kwa hiyo la kwanza katika masuala ya kiutendaji, nataka tuwapongeze TAMISEMI kwamba wamesimama katika misingi mizuri ya kuzingatia kanuni, taratibu na sheria. Lakini yapo mapungufu.
Yapo mapungufu kwa sababu taasisi yetu hii, ziko taasisi nyingi. Taasisi ni wadau wa siasa na taasisi hizi ni za kijamii, wanachama wake ni wananchi wa kawaida ambao ni wazalendo kama taasisi yetu. Ukiangalia taasisi yetu haina ubaguzi wa vyama, haina ubaguzi wa dini, haina ubaguzi wa kijinsia. Ndani ya taasisi yetu hii wako wanachama wa Chadema, wako wanachama wa CCM, wako wanachama wa ACT, vyama vyote vimo ndani ya hii taasisi. Kwa hiyo lengo letu ni moja, amani. Bila amani huwezi ukafanya siasa zako, aidha uwe CCM au uwe CUF au uwe Chadema au uwe ACT. Kama hakuna amani huwezi ukafanya siasa. Kwa kuwa dhamira yetu na dira yetu kubwa ni amani, ndicho kilichotupelekea sasa baada ya utafiti tuliofanya 23 tukaandika andiko kuomba TAMISEMI tupate kazi ya kutoa elimu ya uraia kuhusu hizi kanuni, sheria na za uchaguzi, ili wananchi waingie kwenye uchaguzi kwa kujiridhisha kwamba waiamini TAMISEMI, kwamba TAMISEMI itasimamia haki zao. Haki zao ni pamoja na kura zao kwa mfumo mzima wa mtiririko wa uchaguzi wa safari hii. Uko sahihi. Ukitaka kuniuliza kwamba kwa nini uko sahihi, vitizame vyama pamoja na mapungufu yalipojitokeza, lakini vyama vyote vimekubali kushiriki. Hilo ni tendo moja kubwa kwamba mwaka huu 24 vyama vyote vya kisiasa ambavyo ndivyo vinavyosimamisha wagombea vimekubali kushiriki, na hivi leo tunaongea siku mbili kabla ya kupiga kura, wote wako mikoani kwa ajili ya kufanya kampeni. Maana yake unapokubali kufanya kampeni umekubali kushiriki kwamba taratibu zilizowekwa ni sahihi, ndio maana umesimamisha wagombea. Kwa hiyo la kwanza TAMISEMI ni wapongeze, lakini kuna changamoto ndogo ndogo ambazo TAMISEMI wanapaswa wazisimamie. Utoaji wa elimu huo unaanza mapema, taasisi hizi za kiraia ziwe zinapewa nafasi mapema ya kutoa elimu ya uraia, watu wajue kwa nini wanachagua viongozi wa serikali za mitaa, watu waondoshe mihemko, kuwajenga watu kama vile promotion mbalimbali zinazofanyika. Angalia hata Simba na Yanga wakiwa na mechi zao, wanafanya promotion, wanawaandaa wanachama wao waje washiriki kwenye tukio. Kwa hiyo na TAMISEMI wadau wao wakubwa ni azaki za kiraia, si BNC tu peke yake, ziko azaki mbalimbali kwa nchi yetu, ziko azaki nyingi, lakini zenye mlengo ambao kutoa elimu wangezipa nafasi mapema ya kutoa elimu hii. Na taasisi nyingi zinaanzishwa katika mahusiano ya kijamii. Kwa hiyo gharama za kuziendesha taasisi nazo zina kosti au zinaigharimu taasisi kuto kufanya shughuli zake za kila siku. Kwa mfano sisi tumejitolea, tunajiendesha kwa michango yetu na misaada midogo midogo ya wahisani. Tungepata ile nguvu kubwa kama jinsi ambavyo tulivyoomba, tungefanya makubwa kati ya haya yaliyofanyika kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tumefanya hapa Dar es Salaam manispaa zote, tumefanya Dodoma, tumefanya Kagera, tumefanya Kigoma, ni mikoa ambayo tuna matawi yetu. Kwa hiyo haya maandalizi yangefanyika mapema, yangeweza kutoa elimu kwa wananchi na watu wakajitokeza. Sasa hivi tuna tatizo moja, tunapokwenda kutoa elimu tunakuta wananchi kama vile wamekata tamaa. Kwanza hawajui nini kinachoendelea kwa sababu hawajaandaliwa. Ukitaka kupiga kura lazima pawe na maandalizi. Ndio maana tunasema mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine. Kwa hiyo maandalizi yamepelekea sura inavyoonyesha wananchi wanahitaji wapate kasi ya ziada kama tunayoifanya sasa hivi ya kuwaelimisha, kuwahamasisha wajitokeze. Kwa hiyo zoezi letu tunalolifanya sasa ni kuenda kuhakikisha waliojiandikisha wanatoka kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Changamoto ni sehemu ya maisha, matatizo ni sehemu ya maisha. Hata kazi yoyote ina lazima matatizo, palipo na mafanikio na matatizo yapo. Kwa hiyo tusitumie vigezo vya matatizo kwamba ndio iwe chanzo cha vurugu katika shughuli nzima ya uchaguzi wetu. Baada ya hayo, mwandishi, kama una jambo lingine la kuniuliza, niulize.